Refresh.
Sasa basi turudi moja kwa moja mpaka kitaani tukasikilize walimwengu. Hebu wana nini leo ya kuzungumza? Na mada iliyopo ni kwamba japo wanatumika wasanii, media kutoa elimu kuhusiana na chanjo ya corona. So what we have leo kutoka kwa walimwengu tulichozungumza nao ni kuhusiana na masuala ya chanjo ya corona. Japo kuna elimu ambazo zinatolewa na media, watu maarufu mbalimbali wakizungumza, serikali pia wakizungumza kuhusiana na umuhimu wa chanjo ya corona. Sasa tunataka kusikia kutoka kwa walimwengu mtaani.
Nadhani inawezekana elimu labda iliyotangulia ilikuwa inaonyesha kwamba labda hali sio nzuri, chanjo hizi sio nzuri.
Mimi bwana, chanjo sijaelewa. Ehe, kitu cha kwanza chanjo sijaelewa. Jinsi ndio katoa hamasa watu wachanje, lakini chanjo sijaelewa chochote. Ndio maana hata sasa naona watu hawaelewelewi. Hata mimi sijachanja sielewelewi.
Mimi wala sina shida sana katika mambo haya, kwa sababu najua chanjo, hata hapa nina chanjo kibao na sikuziogopa tena, hakukuwa na mjadala katika hilo.
Ni cha muhimu, inatakiwa serikali jiwekeze, elimishe watu waelewe vizuri, hata sisi tuelewe, ndio tuende kuchanja kwa hali na uvumba.
Mimi kwa utaratibu wangu najua kwamba ni nzuri, kwa sababu singekuwa nzuri singeweza kuanzia kwa viongozi, lakini kuna wataalamu kama madaktari, bado kuna wanajeshi wameona ndio watakiwa wao kipaumbele. Sema na mimi ingeonekana kwamba nina sehemu ya kipaumbele na mimi ningechanja, lakini nadhani katika vipaumbele bado.
Wewe unadhani watu wameshaelewa au bado serikali inabidi itie mkazo?
Watu bado hawajaelewa, ni wachache sana ambao wameshaelewa, wengine ni wabishi. Lakini serikali inabidi itie mkazo tena, iendelee kutia mkazo.
Nafikiri serikali inatakiwa kuwekeza zaidi kwenye ngazi ya chini kabisa, kwenye ngazi ya jamii kutoa hii elimu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana si cha watu wanajamii wale sisi wananchi wa kawaida. Watu wengi wanafikiria kwamba huu ni ugonjwa wa watu fulani. Ukipita hata mtaani ukiwa umevaa maski, wewe ndio utaitwa corona, wewe ndio, yani watu wanakuona kushangaa, lakini swala la chanjo limekuwa changamoto kubwa zaidi. Hakuna mtu ambaye anaona kwamba kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Kwa mimi nafikiri elimu inatakiwa kushuka kuanzia chini.
Mimi sioni shida ya chanjo.
Elimu vipi, inatosha?
Elimu bado haitoshi. Iendelee. Na nyie ndio wa kupeleka elimu hii kama hivyo mlivyokuja hapa. Elimu ikiongezwa na watu wanaendelea kushawishika. Tatizo ni elimu.
Refresh.